Maji ni kwamba bodi ya kuidhinisha filamu humu nchini imefafanua upya jukumu la mawakala wa filamu katika msururu wa hatua zinazolenga kuleta mageuzi katika sekta ya filamu.
Na kaimu afisa mkuu wa bodi hiyo Christopher Wambua amesema mawakala wataweza kutoa leseni kwa watayarishaji filamu, bali jukumu lao litakuwa kutoa huduma za viwango vya kimataifa kwa filamu za kigeni na watayarishaji filamu.
Kulingana na bodi hiyo, upataji leseni kupitia maajenti hukandamiza ubunifu na kuharibu soko na kudumaza ukuaji wa sekta ya filamu.
To create an enabling environment for our youth to harness the opportunities in the local creative economy, the KFCB has resolved to redefine the role of film agents in Kenya with a view to confining it to provision of international standard services to foreign film and television producers.
Kaimu afisa mkuu mtendaji wa bodi hiyo Christopher Wambua alisema watayarishaji filamu watapata leseni moja kwa moja kutoka kwa bodi ya KFCB badala ya kupitia maajenti.
It is our expectation that the reconfiguration of the license scope for film agents will remove barriers to entry for aspiring local filmmakers and thus create a facilitative environment for the sector to thrive in the aftermath of the debilitating effects of the COVID-19 pandemic.
Wambua alisisitiza kuwa bodi hiyo imejitolea kuboresha mazingira ya udhibiti wa sekta ya filamu ili kupiga jeki ukuaji wa kiuchumi.
The framework, which has already been subjected to public consultation, seeks to involve broadcasters and online streaming services in the examination and rating of audiovisual content meant to be broadcast, distributed, and exhibited on their platform.
Mwongozo huo unatarajiwa kusaidia kuboresha mazingira ili kuwawezesha vijana kunufaika kutokana na ubunifu wao. Jacqueline Macharia, Darubini.